Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Lengo ni kuweza kuletea taarifa mbalimbali za michezo ambazo zinapatikana ndani ya UhondoTV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usisahau kusubscribe, kule kushare na comment ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kupitia UhondoTV, Uhondo Michezoni. Sasa moja kati ya soka ambayo inaonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa, lakini pia wadau wa soka wameendelea kufurahia kulingana na kile kitu ambacho kimetokea, namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alivyofanya uteuzi mzito kwa kumteua Paul Christian Makonda kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, lakini pia Hamisi Mwinjuma K Mwana FA kuteuliwa kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, lakini pia waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo ambaye ni Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi. Sasa moja kati ya pongezi ambao zimekuwa zinatolewa pamoja na watu mbalimbali, wadau mbalimbali wa soka, lakini pia TFF ambao tunasema kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, I mean TFF Tanzania Football Federation, kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa TFF wameweza kupost taarifa ambayo inahusu pongezi zito ambayo imetolewa kwa naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo akiwemo Paul Christian Makonda. Aidan Jeremiah kupitia UhondoTV ni mwana anaweza kupitisha kwa taarifa ambayo TFF wameweza kutuma pongezi kwa naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Paul Christian Makonda. Nikinukuu kwa kile kitu ambacho kimeandikwa: ongera Mheshimiwa Paul Christian Makonda kuteuliwa kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Lakini pia kupitia kwenye ukurasa rasmi wa kijamii wa Instagram wa TFF wameweza kumpongeza Hamisi Mwinjuma ambaye ni mwana FA. Ongera Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma kuteuliwa kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Lakini pia wameweza kumpongeza waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo ambaye ni Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi. Ongera Profesa Palamagamba John Kabudi kuteuliwa kwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Yes, hicho ndicho ambacho kimeandikwa, lakini pia ni pongezi nzito kwa viongozi mbalimbali kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, akiwemo waziri wa michezo ambaye ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo ambaye ni Profesa Palamagamba Aidan Kabudi. Lakini pia Hamisi Mwinjuma tunafahamu kwamba maendeleo ambayo amekuwa anayafanya kwenye sekta ya michezo, lakini pia kulingana na ile hamasa ambayo amekuwa nao, kulingana na utashi ambao amekuwa nao, maendeleo ambayo amekuwa nao. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikapongeza kwanza kuteuliwa kwa kiasi kubwa, lakini pia kupongeza TFF namna ambavyo wametoa salamu za pongezi kwa kiasi kubwa, kwa sababu tunafahamu kwamba TFF chini ya rais ambaye ni Wallace Karia, kulingana na maendeleo makubwa ambayo amekuwa anafanya kwenye michuano mbalimbali, unaizungumzia AFCON, unaizungumzia CHAN, lakini pia NBC Premier League, michuano ya kimataifa kama CAF Champions League, CAF Confederation League Cup, vilabu kuonesha ule ubora ambao umekuwepo kama Simba Sports Club, Young Africans Sports Club chini ya rais wa TFF ambaye ni Wallace Karia. Kwa hiyo kuteuliwa kwa viongozi kama Makonda, lakini pia Kabudi, pia waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma, inaweza ikawa kama maendeleo makubwa kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini pia pongezi ambayo imetolewa kwa TFF nafikiri inaweza ikawa moja kati ya chachu ambayo inaweza ikaongeza ile thamani ya viongozi namna ambavyo wameteuliwa, lakini pia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuweza kuwa na tunasema kwa maendeleo zaidi kwa kiasi kikubwa. Kwanza naweza nikazungumza kwamba mmoja kati ya uteuzi ambao naweza nikasema kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya, na mimi nimeenjoy kulingana na kile kitu ambacho amekifanya, ni uteuzi wa naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo ambaye ni Paul Makonda, kwa sababu kuna mwana FA Hamisi Mwinjuma, kuna Paul Christian Makonda, lakini pia kuna waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo ambaye ni Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi. Kwa hiyo Tunaamini kwamba Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, moja kati ya wizara ambayo ina vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatengeneza positive impact kwenye taifa la Tanzania, kwa sababu kuna football, kuna basketball, kuna tennis, kuna marathon, kuna boxing, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini pia kuna watu ambao wana vipaji ambao wapo kwenye mitaa tofauti tofauti, maybe vipaji vyao vimekuwa vinaharibika kutokana na kukosekana kwa ushawishi ambao hatuna kwa kiasi kubwa. Lakini anakuja mtu kama Paul Christian Makonda, kiongozi ambaye ana hali ya utulivu, anajua namna gani ambavyo anaweza akasikiliza maoni au tunasema kwamba mawazo ya wadau mbalimbali kwa kiasi kubwa na kuweza kuyatengenezea, kwa sababu kunaamini kwamba kuna vipaji vingi ambavyo vimefichwa kwa kiasi kubwa, lakini ujio au uwepo wa mtu kama Paul Christian Makonda, nafikiri kuna vitu vingi sana ambavyo vitafanyika kwa kiasi kubwa na kuweza kusaidia wale vijana ambao wana vipaji au top talent ambao vimefichwa kwa kiasi kubwa na kuweza kutengeneza maybe hali ya usalama zaidi.